Pride.
Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, kama alivyoweza kuambia kwamba baada ya kumaliza kuzungumza na Kusa, nikakwambia kwamba mama watoto wake yuko hapa hapa Oleza Boutique Hotel, na tutaenda kuzungumza naye, na kitu kilifanyika kizuri. Waliandaa mtoko wa family, wakaja hapa na ilikuwa ni siku ya birthday, basi wakafanya pamoja, wakaenjoy pamoja na familia yake. Kwa hiyo tutaenda kuzungumza kidogo na Mama Kuki ili mambo mengine yaende sawa. Mambo za muda kidogo, maana tulikuwa hapa hapa.
Poa. Nimeshangaa umenisalimia.
Kwa hiyo nataka nisikusalimie.
Haya, tafadhali.
Nimefurahi. Nimeona family mmeungana pamoja. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu vingi vinaongelewa kwenye mitandao, hawa wako pamoja, wameachana, yani mambo mengi. Kwa hiyo nikaona mpo pamoja tena, nikasema safi.
Yeah, thank you.
Kwa hiyo kwa sababu mimi nilikuwa nataka kujua tu, kwa sababu watu walikuwa wanasema, lakini mwisho siku mpo, labda kulikuwa kuna tatizo kweli au ni maneno ya watu kwenye mitandao.
Mi mwenyewe huwa naona kama wewe ambavyo unaona au ambavyo watu wengine wanaona, lakini sisi ndani huwa tuko tunaendeleaga tu na maisha. Kwa hiyo sioni kitu ambacho naweza kukiongelea kwa sababu mwisho wa siku na mimi nasoma kama nyewe mnavyosoma. Yeah.
Na unafikiri kwa nini anti, mahusiano yenu tuseme, au wewe na baba wako, watu wanarusha mawe, wengine watasema wameachana, hawapo pamoja, likazuka hili likazuka lile.
Kwa sababu mimi sio Mwajuma, mimi ni AUNTY EZEKIEL, so sometimes na mashabiki na haters, kwa hiyo inategemea. Kuna kipindi haters wakiamka ndo unakuta kama hivyo mtu hapendi tu, kwa hiyo lazima ataongea hiki, ataongea kile, au kuna muda ni vitu ambavyo vipo na sisi kwa sababu ni maarufu, unakuta mtu vinasambaa kwa haraka, kwa hiyo watu wanakuwa rahisi kuongelea. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu mimi kuongelewa.
Sawa, kuna mahaters, lakini kuna kipindi ambapo hao haters wanaweza kuja wakakutingisha kwa kutoa hata kwenye mstari wako ambao hupo au umejiwekea tangu awali. Kwa wewe vipi kwenye hili, ukakuta hili, ukaamka kukuta hili kwenye mtandao?
Kiukweli mimi mitandao haijawahi kunitoa kwenye mstari. Mimi huwa nafanya vile ninavyotaka mimi, huwa naamua yale ambayo nahisi kwangu mimi na familia yangu ndio yako sahihi. So nikisema eti mitandao labda inaniumbisha au inanipa stress, sio kweli. Yaani haijawahi kabisa, kwa sababu ingekuwa ni hivyo ningekuwa nimeshaathirika na hizo stress za mitandao, kwa sababu mimi sijaanza kuongelewa leo wala jana, na sio tu kwa mazuri, hata hayo mabaya pia yalianza huko nyuma. Kwa hiyo hakuna kipya. Yeah.
Na hivi juzi kati na liona B6 yote mlikuwa mpo Arusha, na kwa bahati mbaya au nzuri naona ulichelewa kidogo, lakini nikaona video kichache sana kinasambaa kwenye mitandao ukisalimiana na WOLPER, WOLPER akasema kwa kuna tatizo, ikatengenezwa mazingira tofauti. Na inawezekana labda nafikiri labda kutokana na maneno ilisema kwamba WOLPER alikuwa na uhusiano na hivi. Kwenye hili wewe ulilichukuliaje? Na hata hapo wakati hivyo viklipu vinatembea bila kujua labda nyuma wewe na WOLPER mkoje, kwa wewe uliona kama kitu gani
Kwenye nini sasa? Kuhusu clip au?
ya clip? Lakini pia hata iliongelewa mtu unasikia kabisa mtu fulani ana uhusiano na mtu, na wakati mnajua nyinyi ni kama family.
Okay, ndio hicho ninachorudia kwamba hata matatizo yanayotokea ndani kwangu mi huwa nayaona kwenye mtandao. Yaani ndani kwangu hayapo, lakini wao ndo wananielezea kwamba jamani, leo kule ndani kuna hii hii. Kwa hiyo hata hicho ambacho wamekuja kukielezea cha Jackie nimekiona kwenye mtandao. So kama yale ya kwangu ambayo ndani huwa wanayaongelea na hayapo, sembuse hilo la Jackie. So mi sijawahi kukachi kupitia mitandao. Ingekuwa imetokea kweli nimeona au nimeambiwa au na sio kuambiwa. Yaani mimi sijui nifanyie, sijui nisemeje mpaka nione au nithibitishe kiukweli. Lakini hivi hivi ni maneno ambayo kama watu wengine wanaamua kuongea. Even Jackie mwenyewe nadhani ni kitu ambacho kimemstaajabisha. Analala anaamka bwana yake Kusa, afanyaje? Kwa hiyo kuna muda unaitikia maisha yafanya nini? Yanaendelea, lakini ni kitu ambacho mi binafsi najua hakuna, yani hakipo.
Okay. Na kwa upande wa na Jackie maisha yenu yanaendelea kama kawaida.
Yanaendeleaga tu, mimi na yule mtu ache si wenyewe, kwa sababu ni maisha ambayo sijui nisemeje, lakini mimi ninachojua Jackie ananipenda, mimi nampenda pia. So ni watu ambao unajua watu mkipendana, yani mikwaruzo dakika mbili ni lazima. Yeah, kwa hiyo sio kitu ambacho mimi na yeye tunakuwaga serious au ifike siku yani mimi na Jackie kwamba kaa kule nikae huku. Haiwezi kutokea. Yeah.
Nilikuwa naongea na Kusa, tukaongea kwamba nikawa namuuliza, najua mnapendana na ndio maana hata nakuta pale pale penye mti mzuri ndio watu wanapiga piga mawe. Nikasema sasa kwa nini msifunge harusi? Akasema
Oho. Ehe.
mbona umeshtuka?
Wewe vipi? Ehe.
Eh? Maana hoho umeishangaa harusi. Akasema huwezi jua bwana, labda mambo tayari. Sasa vipi? Nataka nijue na wewe kama ni kweli.
Okay, naweza kusema kwamba kama nilivyokuambia mwanzo, vitu vya ndani kwangu mimi huwa sio vya nje, vya ndani vya ndani, vya nje vya nje. That's why nikija mtandaoni mimi ni AUNTY EZEKIEL, nikirudi nyumbani mimi ni Mama Kuki au Mama Nono. So hivyo vingine nadhani tu viache tu.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo mimi inawezekana kwa sababu naye aliniambia hatuwezi jua andaa labda tayari na nini. Akasema wenyewe atajua, mtazamaji atakuwa ameshajiongeza.
Okay. Ataji. Na hawana haja ya kujua, wakijua ndoa zao inatosha.
Ehe.
Hawana haja ya kujua ndoa za watu wengine. Hivyo vingine watu wachie si wenyewe. Tuoane, tusioane, tuishi, tusiishi. Yaani kuna vitu havitakiwi kufuatiliwa. Wanachotakiwa kufuatilia, murua inauzwa wapi, shingapi, ngozi yangu mbona chafu, nifanyeje itakate. Hivyo na movie series, that's it.
Imeisha.
Yeah.
Na pia tulikuwa tunaongea kwa sababu Nono ameshafikisha miaka 3, na kama ulisema kwamba pia na wewe ulikuwa unasema unapenda watoto na hautokaa muda mrefu bila kupata watoto, lakini Nono naye tayari soon anatimiza miaka 3. Eh?
Mwache tu atimize. Bado. Bado kidogo ndo kwanza najitahidi kunyosha hii body. Kwa hiyo mambo hayo kama yatulie kidogo, kama baada ya miaka miwili mitatu shaongea, ni haina shida.
Umalize kwanza kunyosha bodi yako.
Yeah. Maana kila unavyowaleta mambo yanaharibika. Kila unavyowaleta mambo yanaharibika, so nao kidogo kama baada ya miaka miwili, akifikisha 5 I think. Yeah. Lakini kuongeza mwingine natamani na napenda. Na inshallah Mwenyezi Mungu atanipa.
Kwa hiyo kwamba Mama Kuki utakapokuja kuzaa mwingine tunaomba heri iwe hivyo. Ukimaliza utaenda kunyosha bodi.
Kunyoosha body inamaanisha kujijali mimi mwenyewe. So nao nimejijali na nimesimama, alafu bado tena nirudi huko kwanza subiri.
Jali.
Hivyo. Yeah.
Mara nyingi kwenye mtandao naona kwamba unakuwa dukani 24, yani 24, saa nyingine mnakesha, yani ni kwa ajili tu ya watu mfanya biashara. Kwenye hili umeliwezaje? Kwa sababu kiukweli imekuwa ni tofauti, wengi wanakuta wanafungua mabiashara hasa mastaa, lakini kukaa kwenye biashara zao inakuwa ni mtihani. Lakini wewe sasa hivi umekuwa ni asubuhi saa 2 uko kwenye biashara yako. Na ni nini ambacho kimefanya kubadilika kwa ghafla na kuona kwamba na umuhimu sana wa kukaa kwenye kitu changu?
Okay, kwanza mimi product ambazo nauza pale ni product zangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atafika pale akaonyeshwa labda unamwona huyu alitakata, unamwona huyu a. Kwa sababu ile product ili mtu aelewe kwamba inasaidia na inafanya kazi, ni vyema akiniona live na kuona ngozi yangu, ndio kitu ambacho kitamwaminisha kujua kwamba product zetu zinafanya kazi vipi. So ndio maana natumia muda mwingi sana kuwa pale, lakini ukiacha hivyo mimi ndo mkurugenzi mwenyewe, so inanilazimu kuwepo mara nyingi ili kujua vitu vinaendaje. Pia huwa natamani kuwameet wateja wangu ili kuwashauri, kuwaambia, kuwakataza vile ambavyo wakiwa wanaharibu. Wengine unakuta mtu anakuja akajichubua, so unamshauri hebu acha. Lakini tukisema tu kanunue bila kumshauri chochote, mwingine anakuwa hapati elimu ya kutosha. So that's why niko pale, kwa sababu mwisho wa siku mimi ndo mwenye hiyo ngozi ambayo inahitajika kuonekana. Yeah.
Na kiukweli katika Murua imekupigisha hatua gani?
Kiukweli Murua ni kitu ambacho labda kilikuwa kikinisubiri kwa miaka mingi, lakini kila siku unaambiwa wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kwa hiyo nadhani huu ni wakati wa Mungu ambao umefika, lakini nimejikuta na wasambazia wananchi bidhaa nzuri sana ambayo inaniletea majibu mazuri pia kwangu. Yeah, kwa hiyo imenipigisha hatua fulani. Yeah.
Nataka pia kujua katika filamu, maanake sasa hivi pia anti umejikita sana kwenye biashara. Naona biashara imekutengeneza, imekufanya yani akili ni ya biashara tu, hata mambo mengine ambayo watu wamekujua naona kama vipi plani yako kwenye upande sasa wa filamu?
Plani zipo, plani ni nyingi, lakini nadhani kinachokuwa kinashindikana hapo kidogo ni mambo ya sasa. Unajua mi nimeshalitafuta hili jina kupitia tabu nyingi, shida nyingi. Ilifika time kwamba tupate manufaa kupitia kazi zetu.
Lakini inapofika time ili mradi tu nionekane kwenye series, ili mradi na mimi nimo tu katika wanaoshuti na mimi nashuti, hiyo sio kweli. Kwa hiyo nadhani bado hatujapata wasambazaji wazuri kiasi kwamba tunakosa sehemu za kupeleka kazi zetu. Yaani wasambazaji wengi, wasambazaji wazuri wapo lakini sio wengi. Kwa hiyo tunakosa sehemu za kugawana kufanya kazi zetu. Kwa hiyo kuna time inabidi umwache mwenzio tu afanye. Lakini yule anayefanya pia akija kama anataka kukulipa bado pesa haitoshelezi. Unajikuta unaweza ukaenda kule ukatumia wiki mbili, mwezi unashuti, huku tena biashara ikalala ikiwa kipato unachopata ni tofauti. Kwa hiyo ndio maana kuna muda natumia mwingi kwenye biashara, lakini huku siwezi kuacha. Nipo na nitaendelea kuwepo na soon kazi nzuri zinakuja.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo watu wategemee vitu vizuri ambavyo vina.
Soon.
Okay.
Yeah.
Haya, mimi nafikiri
Tumemaliza.
tumeelekea kumaliza. Nitamani sasa, kwa sababu unafanya biashara yako ya Murua, inawezekana kuna watu wako Dar es Salaam pia hawajui Murua wataipata wapi, watafanya nini, na kwa sababu uzuri unakuwa wewe dukani unakutana na wateja wako live, ungewaeleza labda ni wapi watakuja ili mkutane na nani.
Okay, duka letu linapatikana Bamaga karibu na Kebby's Hotel, yani pembeni ya Kebby's Hotel basi utaona murua kubwa sana, mabango ya kutosha, na pale mimi nakuwepo kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 3 usiku. Japokuwa siku nyingine nakesha mle mle ndani. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ukija utapata huduma muda wote. Then ukinikuta ni vizuri zaidi, tutapata kuongea, kubadilishana mawazo na kushauriana jinsi ya kufanya ili ngozi zitakate.
Okay. Haya, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kusikia tulikuwa tuna interview fupi, lakini na namba za simu akaenda kwenye Instagram zipo.
Hujaniambia namba zetu za simu. Yeah, Instagram zipo lakini pia ni 0752300068. Tupigie upate murua.
Haya, kashaeleza kila kitu, kaeleza jinsi ya kumpata, lakini ukweli ni kwamba anakuwa dukani kuanzia asubuhi mpaka jioni kabisa. Ni jinsi gani anavyoipenda biashara yake. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Hapa tulipo ilikuwa ni Oleza Boutique Hotel, ni Zanzibar, eneo la Michamvi. Hapa bwana kuna kila kitu, malazi, mandhari nzuri, chakula kizuri, kila kitu. Na ndio tunawapa tuwashukuru kwa sababu wametupa venue ya kuweza kufanya interview yetu, lakini wametuhosti hapa, tumeweza kukaa na nini. Kwa hiyo tunaomba nikushukuru sana mkurugenzi wa Oleza kwa kuweza kutupa sehemu tukafanya hata interview. Basi mpenzi mtazamaji, ulikuwa na mimi Melda Mtema, naomba uendelee kutizama Global TV. Asante.
Jasiri haachi asili yake na samaki hukunjwa angali mbichi. Sasa basi, Dage Beauty College kwa kutambua majukumu ya wazazi na pilika za maisha, wameandaa kozi maalum na fupi ya mapishi ya vyakula mbalimbali, baking course, sambamba na mafunzo ya usafi binafsi kwa ajili ya mabinti wanaosubiri matokeo ya mtihani ngazi mbalimbali kuanzia darasa la 7 na baadaye kidato cha 4. Chuo kimesajiliwa na VETA kwa namba VET mkwaju PR mkwaju 2012 mkwaju 004. Mzazi, kwa kipindi hiki ambacho binti anasubiri matokeo ya darasa la 7 au baadaye kidato cha 4, mlete Dage Beauty College ajifunze majukumu muhimu ya upishi wa vyakula mbalimbali vya asili ya Kitanzania sambamba na usafi binafsi wa mwili na mazingira, yani personal hygiene.
A J L Nia
Nafasi za hostel pia zipo. Chuo kipo Dar es Salaam, Sinza Afrika Sana, karibu na soko la Afrika Sana. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 413663 au 0743888181 na 0713413663.
0787.
Dage Beauty College, kesho bora inaanza leo.